Wa maendeleo ambaye pia ni mlezi wa chama cha wafugaji Tanzania Joseph Makongoro ameiomba jamii kuwekeza zaidi kwenye sekta ya elimu kwa kuwasomesha watoto pasipo ubaguzi wa jinsia. Ametoa rai hiyo alipohutubia mahafali ya wanafunzi wanaohitimu kidato cha nne katika shule ya sekondari Mahembe iliyopo wilaya Itilima mkoani Simiyu. Makongoro aliyekuwa mgeni rasmi kwenye kusanyiko la hafla hiyo amekabidhi pia msaada wa kompyuta, projekta moja, printa moja, viti vya walimu 10, vifaa vya mitihani kwa wanafunzi 36 na shilingi 350,000 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya michezo shuleni hapo. Katika hotuba yake, Makongoro ameanza kwa kusema, hii ni STV.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mimi naamini Mungu ni mwema wakati wote na Mungu atatenda. Asanteni. Basi kama nilivyotambulishwa hapa, nimshukuru mkuu wa shule pamoja na bodi ya shule kwa kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Hii ni heshima kubwa sana kwangu. Kwa majina naitwa Joseph Makongoro, ni mzaliwa wa Mwamapalala, wilaya hii ya Itilima, lakini nimekulia kijiji kimoja kinaitwa Kabale. Hapa nilipo pia ndo mlezi wa chama cha wafugaji Tanzania na mambo mengine. Mimi nianze kuzungumzia kuhusu malezi, na hii itawagusa wazazi. Kwanza niwapongeze wazazi kama alivyosema mwalimu kutoka Sunzula kwamba wametuzalia watoto wema na leo wanahitimu, na leo ndo siku ambayo tunawapongeza kwa ajili ya kuhitimu masomo yao ya kidato cha nne. Hongereni sana wazazi. Lakini pia niwapongeze kwa kuwalea, maana kulea mtoto si jambo dogo, kuna mambo mengi yanafanyika hapo. Kwa hivyo niwapongeze sana, naamini Mungu atawabariki zaidi na zaidi. Pili, niwapongeze walimu kama walivyofanya wenzangu. Walimu mnafanya kazi kubwa, mmenieleza hapa mmeshakuwa wanne, mmeshakuwa wanane kati ya shule 30 katika hii wilaya. Hiyo ni dalili njema. Lakini pia niombe jamii, kwa maana ya sisi walezi, twende tukawalee vizuri watoto wanavyohitimu masomo yao, lakini wakati huo kama watafaulu, ambayo ndo maombi yetu, basi tukajitahidi kuwapa mahitaji yao wanayostahili. Katika haya niombe watu mbalimbali tujue nini thamani ya elimu. Bila elimu kuna mambo mengi sana hayawezi kufanyika. Sasa kwenye jamii yetu kuna kasumba ya kuwachukia wahitimu. Sasa tunawaleta shuleni kufanya nini? Yaani mtu akiitwa msomi, kuna wengine hawataki hata wawaone huko, hawataki hata waombe nafasi mbalimbali huko. Mimi na wazazi na watu wote tuwapende watu wanaosoma, kwa sababu tunatarajia kwamba hawa watu ndo watatatua changamoto mbalimbali katika jamii zetu, na sio kuwachukia na kuwawekea vipingamizi mbalimbali. Ndugu wana Mahembe, nimealikwa hapa, nimekutana na changamoto nyingi kweli kweli, lakini mimi niwaambie ni mtoto wenu. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Kwa sababu ni mtoto wenu, nitajitahidi kadiri ambavyo ninaweza.
Kuna changamoto za wanafunzi, kuna changamoto za shule. Haya. Nianze na changamoto za wanafunzi. Kuna ukosefu wa vifaa vya michezo. Tarehe 17 mwezi wa 8 nilikuwa nahitimisha ligi ya Makongoro Cup pale Kabale. Nilitoa mipira 22 kwenye kata zote za wilaya ya Itilima. Lakini sasa kwa sababu mimi ni mdau pia wa michezo, kwa sababu mimi ni mdau wa michezo, ni waahidi na nitatoa hapa hapa shilingi 200,000 ambayo wanafunzi wameomba kwenye risala yao. Nitaitoa hapa hapa. Sijui ni nani ambaye ataipokea. Lakini wakati ninaanza kutaja vitu ambavyo naweza nikavifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naomba wasaidizi wangu wafanye utaratibu wa kuleta vitu ambavyo nimekuja navyo. Niahidi pia kuna ukosefu wa waya na upungufu wa vitabu kwa ajili ya kujifunzia. Kwenye vitabu mmeandika shilingi 300,000. Hapa nitatoa shilingi 150,000. Na tafasiri yake pia ni waahidi 150,000 nyingine nitaimalizia. Kwa maana ya swala ya vitabu tumeshamalizana nalo. Mnanipata wanafunzi? Haya. Upungufu wa vifaa vya maabara, kemikali. Ninaahidi nitaleta vyote ambavyo mmeviandika hapa shilingi 700,000. Haya, naenda kwa walimu, kwa nani mapungufu ya shule. Nimesema hii mvua ina neema kwa shule ya Mahembe Sekondari, si ndio? Si ndio? Sasa hapa walimu wamejaribu kunieleza mambo mbalimbali. Mahembe hoye! Mahembe hoye! Mnataka niendelee kusema au nimetosha? Niendelee nisiendelee? Haya. Humu nimeelezwa kwanza kuna kitu kimoja hapa. Nimpongeze Mheshimiwa Diwani Daudi Nyalamu kama alivyopongezwa na mkuu wa shule. Kwa kweli imeonyesha anafanya kazi nzuri, basi na mimi mfikishie salamu ya kwamba nampongeza, si ndio? Mtu anayefanya kazi nzuri tunampongeza. Haya. Basi narudi tena kwenye maombi ya walimu hapa kwa maana ya shule. Nimeombwa kompyuta, si ndio? Sasa kompyuta nimekuja nayo. Lakini kompyuta peke yake haiwezi kufanya kazi, si ndio? Lakini bila kompyuta pia hatuwezi kujifunza vizuri. Kwa sababu nimekuja na kompyuta, nimekuja na kifaa kingine kinaitwa printer. Maana yake hatutarajii tena kwenda kuchapisha mitihani sehemu nyingine, kila kitu kitafanyikia hapa hapa. Zitatolewa hapo, zitaonyeshwa. Lakini kama hiyo haitoshi, nimekuja na kifaa kimoja muhimu sana. Sasa hapa tusikilizane. Kuna kitu kinaitwa projector. Wanafunzi mnasikia nini? Projector. Projector niliyoleta ina thamani ya 3,600,000. Kazi yake walimu wanajua. Maana yake sasa hii ni smart projector. Unaweza kujifunzia hata kwa kutumia simu. Ukaingia YouTube, ukadisplay vitu vyote na wanafunzi wakajifunza vizuri. Kwa hiyo na hiyo projector naomba itolewe ionekane hapa.
Mahembe hoye! Inatosha itoshi? Kuna maombi ya viti, meza na kadhalika, si ndio? Nimekuja na viti 10 vya walimu. Wamama pale, mbona mpigi makofi nyie pale? Haya. Sasa pamoja nafikiri nimejibu mambo mengi walioyaomba, si ndio? Vifaa vya kufanyia mtihani vyote. Hapo namaanisha kalamu zote, sijui za penseli, sijui nini HB, sijui kitu gani, sijui lula, sijui kompasi. Kwa hiyo hamna haja ya kuwasumbua wazazi wenu juu ya vifaa vya kufanyia mitihani. Niendelee nisiendelee? Vyote nilivyoambiwa ni kama vimeisha. Haya. Sasa kwa sababu pia nimeambiwa mambo ya nyumba za walimu na kadhalika, niwaahidi hapa nitaleta mifuko 50 ya simenti.